Mtazamaji wa Showtime Updates, big up sana kwako na karibu tena kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. Kama kawa, tuko hapa kwa ajili ya kukudondoshea exclusive zote na zile breaking news zote ambazo zinatufikia muda wowote ambapo tunakuwa tunazipata. Kama wewe ni mtazamaji mpya na of course leo ndio kwa mara ya kwanza unatujoin, big up sana kwako, asante sana na endelea kutucheck, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele. Of course hiyo ni muhimu zaidi, ni muhimu sana kwa sababu ya more stories kutoka hapa Showtime Updates, ili upate notification katika simu yako ama kwenye laptop yako. Lakini pia usisahau kuacha comment yako hapo, usisahau kuacha mtazamo wako kuhusiana hasa na stories zozote ambazo unakutana nazo hapa, na mimi napata nafasi ya kuzijibu hizo comment zenu na kinakuwaga hakiharibiki kitu. Lakini pia usisahau kushare pamoja na kulike story yoyote ambayo unadhani pengine ina umuhimu kwako, labda pengine na kwa washikaji zako wa hapa na pale. Sasa ambacho kimetufikia hivi punde ni kwamba Kombe la Mapinduzi tayari game ya mwisho ya fainali imemalizika na of course Mtibwa wamefanikiwa kubeba ndoo, si ndio? Na of course Simba wamepoteza hiyo game, lakini pia wameshindwa pia kubeba hiyo ndoo. Sasa story kubwa sio hiyo, kwa sababu nadhani hiyo kila mmoja anayo sasa hivi. Story kubwa ni kuhusiana na maamuzi ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba, lakini pia mwekezaji wa Simba MoDewji, maarufu kama Mo, na maamuzi ambayo amepata nafasi ya kuyafikia muda sio mrefu jioni hii, baada tu ya hiyo game kumalizika na baada ya Simba kushindwa kubeba hiyo ndoo ya Kombe la Mapinduzi. Sasa MoDewji amepost hiyo tweet hapo katika Twitter, lakini pia ameiposti pia kwenye Instagram account yake na ameandika "It's a pity Simba couldn't win after paying salaries of close to 4 billion a year. I resign as the chairman of the board and will remain as an investor. Simba nguvu moja, I will focus on developing infrastructure and a youth academy." Akiwa na maana ya kwamba yani kiukweli ni inaumiza sana Simba kushindwa kushinda baadhi ya games za hivi karibuni, na amesema na of course hiyo imekuwa ni baada ya kulipa mishahara mikubwa kwa Simba, na of course ni karibia shilingi bilioni 4 kwa mwaka, na anasema kwamba anajiuzuru sasa rasmi kabisa kama mwenyekiti wa bodi na kubaki kama mwekezaji, na akasema Simba nguvu moja, kwa sababu hiyo ni kauli mbiu yao, na akasema sasa hivi atajielekeza zaidi katika maendeleo, katika ujenzi wa miundombinu na maendeleo hayo pamoja na maendeleo ya soka la vijana pale kwenye klabu ya Simba. Sasa hii ni tweet ambayo Mo ameiweka kupitia Twitter yake, lakini pia ameweza kuscreenshot hiyo na kuweka katika akaunti yake pia ya Instagram. Ni tweet ambayo ama ni ujumbe ambao umeshtua mashabiki wengi sana wa Simba na wadau mbalimbali wa soka kwa hapa Tanzania, na watu wengi wamekuwa na maoni tofauti sana kuhusiana na hayo maamuzi ya MoDewji kujiuzulu kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi pale katika klabu ya Simba na kubaki tu kama mwekezaji na kufocus katika hivyo vitu ambavyo amepata nafasi ya kuvizungumza hapo ambavyo sitaki kuvirudia sana. Sasa watu wengi wamekuwa na maoni tofauti, mmojawapo ni RidhiwaniKikwete, mtoto wa rais mstaafu wa awamu ya 4, Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye yeye tunajua ni mwanachama na ni shabiki wa klabu ya Yanga. Sasa yeye ameweka hiki kitu kupitia Instagram account yake. Ridhiwani ameweka screenshot hiyo ambayo unaiona hapo katika Instagram account yake, na of course ni tweet pia ambayo yeye pia aliweka katika Twitter yake. Ameandika, naheshimu sana maamuzi ya mtu, lakini brother, sina hakika kama akafanya busara katika hili. Hela hazinunui ushindi, ni haki yao kulipwa kwa kazi wanayoifanya. Akamalizia kwa kusema please brother, usifanye hasira, huu ni mpira tu na matokeo yako matatu, ninaamini utalifikiria tena uliloamua. Afu akaweka hashtag ya MoDewji. Sasa kumekuwa kuna maoni mengi sana, maoni tofauti kuhusiana na hii issue ya Mo of course kujiuzulu kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi pale Simba Sports Club.
Una maoni gani mtazamaji wa Showtime Updates kuhusiana na maamuzi haya ambayo MoDewji ameyachukua? Na una mtazamo gani? Kama una mtazamo ama una maoni yoyote, acha komenti yako hapo chini kwa sababu ni muhimu sana. Komenti yako mimi nitaisoma. Kama kuna kitu ambacho nitatakiwa kukijibu, nitafanya hivyo kuweza kujibu hicho kitu. Lakini pia kama wewe ni mtazamaji mpya, hakikisha una subscribe kwa sababu ni muhimu sana kusubscribe. Lakini pia usiache kubonyeza alama ya kengele. Lakini pia kwa story hii kama unapenda unaweza kulike, lakini pia na kushare na ndugu jamaa na marafiki ambao unadhani pengine story hii itawafaa. Na hii ni Showtime.